Ilivyotokea kulikuwepo na gari lori, ilikuwepo na shuka inaelekea hivi maeneo ya mjini. Sasa mbele yake kulikuwepo na Prado nyeupe. Sasa Prado alitaka kuyutan kurudi kama anaelekea Tegeta. Sasa baada ya hapo yule wa lori kama kastukia. Sasa ile kumkwepa, yani kaingia naye hivi sehemu ambayo anataka kuyutan. Alipoingia naye hivi mbele yake ndo akamkuta huyu wa Kenta, naye alikuwa anashangaa ule msala. Baada ya hapo ndo kampushi kadondoka na mzigo huko. Ndo baada ya hapo hao jamaa huku na huku, lakini cha kushukuru Mungu hakuna majeruhi yoyote wala mtu ambaye amepoteza uhai, wote wako salama.